Kesho nitamkabidhi ndugu yangu mipira yangu mitano. Yaani wakati tunasherehekea sikukuu ya Mapinduzi, mipira yenu mitano mtakuwa nayo. Lakini moja kubwa ambalo ningewaombeni, msikubali mtu mwingine akashika maisha yenu. Ndugu zangu, sikilizeni, mimi ni miongoni mwa watu niliotoka kwenye familia maskini kabisa. Baba yangu hakwenda la kwanza, mama yangu ndio darasa la saba. Lakini niliamini na kitu kikubwa ndani yangu kuliko chochote kinachonizunguka. Nimepigana, nimepigana, nimepigana mpaka nikajikuta nimemaliza elimu ya juu. Nimepigana mpaka nikajikuta nimefanikiwa kuwa rais wa vyuo vikuu vyote Tanzania. Nimepigana mpaka nikafika hatua Rais Jakaya Mrisho Kikwete akaniona, nikaingia kwenye bunge la kutengeneza katiba ambayo inapendekezwa. Nimepigana mpaka nimeweka haki za wasanii, nimeweka baraza la vijana, nimeweka vitu vingi ambavyo vijana watakwenda kunufaika navyo. Kwa hiyo ukijiona hivyo ulivyo, usijione mdogo. Anayepita na gari lake, mwenye gorofa lake, mwambie ni jambo la wakati tu. Nakupa muda, uko muda wangu utakaofika na mimi nitafika mahala. Ningetamani kuona nyinyi mna uwezo wa kuanza na kitu kidogo, ukakibuni kitu kidogo, ukahangaika nacho kidogo. Usiogope kukosea, usiogope kuchekwa, usiogope kukatiwa tamaa. Ogopa kutokufanya. CCM oye! Hakuna kitu pekee unachopaswa kuogopa kama kutokufanya. La mwisho, hakuna Tanzania nje ya CCM. Ukiondoa CCM hupati Tanzania. Na ndio maana mkiwatazama watu wa CUF bado wanaongelea habari ya kuisambaratisha Tanzania, kuwepo na wao wa Tanganyika na sisi wa Zanzibar. Lakini ndani yake ukiwafuatilia na kuwasikiliza utakuta wanasema wao wa Unguja na sisi wa Pemba. Ndani yake utashangaa watakuwepo wao wa Chwaka, sisi wa Magogoni. Kwa hiyo nje ya CCM hukuti neno linaloitwa Tanzania. Kwa hiyo tunaipenda CCM kwa sababu ndiyo Tanzania yetu iliyoasisiwa na Mwalimu Nyerere pamoja na baba yetu Mzee Amani Abeid Karume. Ninaomba hayo myashike. Watakuja na siasa nzuri na maneno mazuri, lakini hakuna kitu kibaya kama kuniahidi mafanikio yangu mpaka wewe uingie madarakani. Nataka nione unavyogusa maisha yangu leo. Wewe una changamoto ya ada, unalipa kodi ya nyumba, unataka biashara ufanye, huna mtaji, unataka kucheza mpira, huna mpira. Mtu anakuambia subiri, nikishinda mimi utayapata yote. Ha? CCM oye! Ninawaombeni mjiamini, mjue kila mtu alipokuja duniani kuna kitu Mungu alimpa. Lazima uchukue nafasi yako ya kuanza kujaribu kile unachokiona kinafaa. Kama unajiona unafaa kuimba, anza kufikiria kuimba. Kama unajiona unafaa kucheza mpira, anza kufikiria kucheza mpira. Kila mmoja kwa namna yake. Leo hii tunamwona Diamond. Diamond alikuwa ni mtu wa Mbagala tu. Lakini Diamond siku hizi amejaa kila kona. Ikulu anaenda tu, anataka kukutana na rais. Marekani anapanda ndege. Usifikiri amepandishwa na chama cha upinzani. Usifikiri kuna supporter alitoka Ulaya akaja kumletea mapesa. Aliamini ndani yake ana kipaji, akaamua kukifanyia kazi. Leo hii analipa watu, anapanda magari mazuri, anapanda ndege, anakula vizuri, na akija hapa kila mtu anataka kupiga naye picha. Kwa nini usiwe wewe? Tuwaache hawa wanaopiga propaganda za vyama. Maisha yako ni magumu kwa sababu ya CCM. Waambie wewe ulisoma kwa sababu ya nini? Kwa sababu wote wanapiga kelele wamesoma kwa fursa hii ya CCM. Wamesoma kwa fursa hii ya serikali ya Chama cha Mapinduzi na chama na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hawa hawa ndio wanatukana viongozi, wamedharau wazee. Unafikiri wao leo hii ukimchukua Maalim, piga mahesabu, angelikuwa ndio Karume, Mzee Abedi Amani Karume, tungekuwa hapa? Mtu ambaye mimi nimeanza kuzaliwa naanza kukua namsikiaga yeye anagombea tu, anagombeaga peke yake tu. Mtu binafsi kama huyo unategemea utapata nafasi? Hakuna Tanzania nje ya CCM. Hakuna CCM nje ya Tanzania. Mungu wangu awabariki sana.
CCM oye!
Shukrani.
Mheshimiwa, nataka utambue kwamba niko na katibu